Unaona sawa, wakiweza tu niletea tu vile iko hivyo. Nainua tu hiyo kikombe kwanza na kongo na tu huku kando kando na huku chini nalamba tu. Na kongona na make sure tu yote iko safi. Alafu nasema waiter. Alafu waiter anakuja. Naambia, anaanza tukusaidia aje. Naambia waniletee tissue ama serviette, natandika hapo kwa meza sasa, naekelea kikombe juu nikirudisha kwa sahani tena itachafuka. Naekelea hapo kando. Namwambia asante, namwambia aende. Alafu sasa nainua hiyo sahani tena naanza tu. Alafu nikimaliza sasa hiyo sahani iko safi, hiyo kikombe iko safi huku kando kando. Sasa nimelamba lamba hiyo chocolate. Nainua hiyo syringe. Unaona vile kwa hospitali daktari akiweka dawa anafinyanga hivi kidogo. Nafinya hivi kadogo hivi. Pss. Haimwagiki chini, naidaka hivi na mdomo. Alafu sasa nadunga hapo kwa hiyo chai ama nini. Alafu sasa wameweka hizo nini mafiesta huku kando. Nainua kwanza hiyo fiesta ya white. Juu sipendi white. Nainua hiyo fiesta ya white, si wamemwagilia tena chocolate. Tena nalamba tu. Ibaki saa fiesta sasa nikule hiyo chocolate ya juu ndio sasa nikule hiyo ya ndani. Alafu sasa nainua hii fiesta ingine nakula. Alafu nasema tena waiter, sijaona wameweka hapo kijiko. Waiter. Waiter anakuja, namwambia aniletee nini? Kijiko. Naanza tu kukula tu, nakula hiyo ice cream ya juu tu, nakula tu pole pole tu nikitingisha tu kichwa nikisema tu eh. Alafu sasa hiyo drink niko ndani, hiyo milkshake. Siitishi straw, sitaita waiter nimuitishe straw. Nachukua sasa hiyo syringe, naanza kuvuta hivi. Nikisongesha hivi alafu napulizia hivi kwa mdomo.
Kula pole pole watatusikia.
Ati
Kula pole pole watatusikia.
sikusikii.
Kula pole pole watatusikia. 26, 27,
Si 20, ni 20.
21, 22, 23, 24, 25,
Si 20, ni 21, 22, 23, si 21, 20,
20, 20,
20. Hesabu 21.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27.
Aya ya siku. Kabla tuende kwa aya ya siku, acha nimpee Mama Jimmy aongee kidogo na wafuasi wangu wa TikTok wa Wachumbe Records. Mama Jimmy bado ako shy na kamera. Lakini bado namfunza funza ataacha kuwa shy na kamera. Sasa nataka Mama Jimmy aende aoge na aoshe Cynthia na Jimmy. Tuende tununue samaki. Alafu mwisho wa siku tutaenda kuwasha moto ya kesha. Si ndio Jimmy? Watu wanasema ati niwatafutie mzungu. Mama Jimmy, wewe ulinitafuta? Mimi sikutafuta mzungu. Mungu mwenyewe ndo alinipangia mzungu. Sasa wewe kama unataka mzungu uombe tu Mungu, juu Mungu ndo huwa anapanga. Kama amekupangia mzungu, utaoleka na mzungu, na kama amekupangia Mwafrika mwenzako, utaoleka tu na Mwafrika mwenzako. Shuka nywele mpya, shuka nywele mpya, shuka nywele mpya. Pesa itoke wapi? Pesa itoke wapi? Koma sina baba, koma sina baba. Pole nimesikia, pole nimesikia. Acha nikukopi, acha nikukopi. Nitashuka Sunday, nitashuka Sunday. Sina pesa, sina pesa. Mimi niko na dredi, mimi niko na dredi. Acha nibomoe, acha nibomoe. Nitumie pesa, nitumie. Umeshuka nzuri, inakaa poa, nimesikia naenda. Mimi sina pesa, sina boyfriend pia.
Sasa ndo mimi hapo nimeamka na cravings ya kula maharange, nikasema leo lazima niende nikule maharange liwe liwalo. Katoka kwa nyumba ndo mimi huyo, nikaanza kutembea tembea, naenda kutafuta manini maharange. Kwa njia watu wanasema tu ndo msichana wa Nairobi anainua simu juu, anainua simu. Sasa si hatuna masimu. Nikatembea nikatembea nikapata ndo wameweka mpira ya maharange hapo. Nikasimama hapo, anasukuma na anasema tu enda uze, enda uze. Msichana akafanya nini?
Akajitolea kuja kuniuzia, ndio huyo anakuja na karatasi. Akakuja nikamwambia mama, akasema poa. Nikamzona unapima ngapi? Ati nauza ya 10. Nikamwambia hebu weka ya 10 nione vile inatoshana. Sasa akanyausa wanaenda safari, wamepiga nguo za safari. Akainua hiyo kombe akaanza kuweka ndani. Akaeka ya kwanza, akaeka ya kwanza, akaona ati hiyo nimejaza. Akapunguza, akatoa yote, akasema acha sasa hivi sijazi. Akaeka kujaza. Alafu akaongeza kadogo, onako tu akaongeza kadogo. Nikamwambia haya, eka kwa 20 tuone. Nilikuwa nataka kuona kama ataweka the same. Yeah. Msichana ni nani akafurahia, akajaza, akaeka gorogoro ya kwanza, akachukua gorogoro ya pili tena akamwaga, akaongeza tena gorogoro tatu. Imagine ati hiyo ni ya 20 na tena alikuwa ananipimia hivyo. Aya, akaniambia, nikamwambia naweza tuma, akaniambia wacha niende niite mamangu. Akaenda sasa kuita mamake. Kidogo kidogo mamake ndio akakuja. Nikamuuliza naweza tuma, akasema yeye. Nikataka kuniwekea sukari, nikasema wacha ndege ya nyumbani ndio hiyo. Ilikuwa moto moto, maharage fresh. Nikatembea nao, nilikuwa natamani tu nianze kumfa. Nikatembea nao nikasema hii siwezi maliza, acha niende nigawie kwa nyanya yangu. Nikafika akaniambia umetoa wapi maharage? Nikamwambia nasema nunua. Akanisalimia kwanza akasema mjukuu yangu. Kaniuliza sasa yote ni ngapi? Nikamwambia na si ni 20 tu. Ati yote yote umekupimia tu 20. Nikasema ye. Akaniambia asante asante. Nikamwambia acha nilete kwa sahani ufanye nini? Nikaenda kwa Stella room nikachukua sahani na nini na kijiko. Sijui kwa nini chakula yenye napakula kwa sahani ya mabati huwa ina slap. Nikaenda akaanza kuniwekea, ananiwekea, ananiambia kula kula inaongeza damu. Ananijaza, nikamwambia imetosha. Karibu imwagike, nikapunguza kidogo. Sasa nikaenda kufanya nini? Nikaenda kukulia kwetu. Nikaingia kwetu, ndio hiyo sasa naiangalia, ndio na vlog maharage guys, maharage. Nikasema wa, acha sasa tuanze kujaribu. Nikameza mate, nikaonja kijiko moja. Inaonja tu busa. Sijui msimulize nimejuaje taste ya busa. Nikasema acha niende niongeze sukari labda itakuwa tamu. Nikakoroga, nikakoroga, nikakoroga. Nikaanza tena kuonja. Nikaonja nasema tu wa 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 wa. Nakwambia yani inanipea tu ugumu kutafuna. Nikasema acha nifunge masikio nisisikie vile inaonja. Nikatafuna, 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 bado tunasikia ukali. Nikasema hii nayo siwezi mwaga. Pesa yangu siwezi mwaga. Nikasema lazima tu nijikaze nimalize. Nikasema nakula, nakula, nakula. Si mbaya, unaweza kula kama uko na hasira, unaweza kula tu hata bila kufikiria. Unajua ukiwa na hasira unaweza kula. Anyway, nikairate 2 over 10.
Wacheni niwaambie kitu ingine yenye nimekuja kugundua. Kumbe vile tunaishingi hapa kwa dunia, yani vile kuna watu wa tabaka la juu na watu wa tabaka la chini, yani normal life. Yani pia huwa ina apply kwa ndoto, yani zile ndoto zenye mabwenyenye wanaota si zile ndoto sisi watu hivi hivi watu naota. Mnaona zile ndoto za oh, sijui mlikuwa mnacheza kalongo ukasikia kukojoa, ukaenda kukojoa ukapata umekojoa kwa kitanda, oh sijui unakimbizwa na nini. Oh, kumbe ikwangi ya kila mtu. Kuna rafiki yangu sasa alikuwa ananipigia story, aliniambia ati alikuwa na nightmare. Kama wewe ni rafiki yangu na niliambia hiyo story, usiseme ati oh huyu ameenda kusema mambo yangu kwa mtandao. Yaani alikuwa ananihadithia hiyo ndoto, anasema tu wow, hizi ni zile za wazungu za kina Taylor Swift. Yaani nilikuwa namwangalia hivi nasema tu wow. Sasa mimi ndaanzaje kumwambia niliota ati nilikuwa nakimbizwa na mtu wa bucha na panga.
I'm going insane. Give a nigga a break. Give a nigga a break. How much more can I take? Give a nigga a break.
What does she have on me? What does she have?
Hapa ndio ufukara na umaskini imekufikisha, imekufinyilia, imekukandamiza, imekufunganisha. Sikula ataniuliza how was your journey to the top? Ndasema it was not easy.
One wrong move na hii simu inaanguka mpaka.
If the impossibility has been possibilized, how about the already possible?
Welcome to the celebration, ladies and gentlemen.
You are welcome, boys and girls. Celebration ya HH.
Hi guys, this is my first YouTube video.
Hii ndio maana Kenya haiwezi endelea. Lazima mkopi kila kitu.
Subscribe, share the like, share.
Well. Well. See ya.
Yani kungekuwa na uwezekano ati sasa ati yani parts of the body zingekuwa zinaweza ongea, tuseme kama mkono ama nywele. Sasa nywele zingeniita kama mkutano ziniambie tutoe tu, tunyoe tu, hatutakuwa na shida na wewe. Shida sio wewe, shida ni sisi. Lakini msijali, muti wenye matunda ndio unaolingwa mawe. Munipe tu mwaka mwaka nitarudi hapa. Elisha, aloe vera, olive oil, Cantu products zote zinaingia hapa. Msioni hivi? Ni vile hii kamera ndio inanitoa mbaya. In real life, wenye wameniona in real life na hii nywele wanaweza toa ushuhuda. Kamera ndio mbaya, hata nimejaribu kuweka pambio ring light ndio muone vizuri, lakini hamwezi ona. In real life hazikai vile zinakaa kwa simu, I promise. Mwingine akasema zinakaa omena. Ni ukweli zinakaa omena. Kwanza zinakaa zile omena zenye unaona ukinunua omena alafu utoetoe zile mzuri mzuri, uchague chague hizo mzuri mzuri, alafu zile zinabakingi chini kwa sinia, ama kama unadondolea kwa uteo ama kwa besheni, zenye zinakwanga zimebaki baki hapo hivyo chini before utupe, zinakaa hivi. Mwingine akasema ati nakaa zile germs zenye zina advertise wangu kwa Dettol. It's really not that bad. It just needs a little shape. Unaona hawa ma DJ wa disco matanga, hata si disco matanga peke yake, hawa tu ma DJ wa western sana sana. Mbona wanatumianga hii beat moja? Hii beat inaendaga na wimbo zote, inakuanga hivi. Yaani hata waeke wimbo gani, hata kwa mfano hata wakiweka ya Beyonce unasikia tu brown skin girl, they know like us, they know like us. Usimpe roho yako waza kwanza, sasa inama, hebu pinda mgongo, chunguzi ya mulai, chunguzi ya mulai mkonde ina. Leo nimegundua kitu yenye haikukuanga ama ilikuwa na labda mimi ndio sikuwa najua, but niko sure ningekuwa nilijua. Kumbe chupa inakuanga na like, chupa ya maji inakuanga na sign language. Nimegeuza ndo muone vizuri juu nilikuwa nishakunywako. Mnaona ndio hii hapa. Huenda sasa hii walitengenezea wale vipofu shy, wale wenye wanakuanga shy wakienda kwa duka wataki sasa watu wajue hao ni kipofu. Unajua ukienda kwa duka alafu waambie mwenye duka ati maji iko wapi, like atajua ni kipofu. Sawa wale shy wenye watakangi watu wajue ni kipofu, wamewaundie hiyo ndo kama wanatembea tembea wakifika kwa duka wanaingia tu, wanaenda kwa fridge wanaanza kupapasa papasa, wanapapasa mayogurt hapo juu, masoda, wanateremka kwa majuice, alafu wakifika kwa maji wanasema bye. Sasa kama una watch video na wewe ni kipofu na ulikuanga shy like ukienda kwa duka kuulizia, sasa unafaa kuacha kuwa shy juu unaweza nunua maji bila kuulizia. Yaani watu wasijue wewe ni kipofu, unaenda tu unachukua unapapasa papasa kwa fridge.
Ijuwamo, ewo, Ijuwamo, ewo, Victoria.
Onye, onye, kafuru munye. Onye, kafuru munye.
Ewe Brian, na hii akili tu ndo utapea msichana mimba azae, Akuzalie wawili watatu na hii akili. Yaani kungekuwako tuna option yenye kama tuseme mzazi alipata mimba kimakosa na hakuweza kumeza pitu, alafu huyo mtoto akawa akakuja kukua kama Brian, unachukua tu pitu unakoroga kwa glasi unamwagi. Najua ulitaka video, najua ulitaka kutrend Brian. Acha nikuongezee followers wawili watatu.
Hiyo time ulidhani sina, niko nayo. Na sweta ya promotion, si uinue kichwa. Si uinue kichwa ni kudescribe with white skinny jeans. Na tumesimama hivi hadi nipige nikijifanya sijaangalia. Na we ni mwanaume unataka kamiso Na brezia.
Minutes, 30 minutes mkuwe mmesha clear kila kitu kwa hiyo wheelbarrow, na mnafaa kuwa watu wawili.
Watu wawili, excuse me. Wakiweza hata niletea tu saa hii tu, yani mtu aseme tu saa hii tu ailete tu hapa vile nimekaa hivi. Namwambia unaweza kuwa na kipakuo. Kama na kipakuo namwambia aende kwa hardware wanunue kipakuo mpya ile yenye ijaguzako mchanga. Na vile watu wa mjengo wanachota hivi hiyo mchanga na simiti wakimix hivi na maji. Sasa unaona wanachotanga wanamwaga hii side, wanachota like wana mix karibu mara tatu mara nne hivi. Sasa mimi sasa nachota sasa hizo ni chipo sana nachota nikimix ndio hiyo tomato na mayonnaise na hiyo sijui mwaga mwaga nini hapo juu yenye inakaa cheese cheese. Yani ishikane vizuri, yani hiyo chips ya chini ipate kunini kupata hiyo tomato sasa, yani zote zishike tomato vizuri. Alafu sasa hiyo spade before niweke sasa kando, nachukua sasa chips moja naifanyia hivi. Nafanya hivi, yani hiyo tomato yenye imejipaka paka nikichanganya changanya itoke sasa, yani niiweke kando ikikuwa sawa. Alafu sasa nawauliza, muko na maji? Wanasema moto ama baridi, nasema warm. Alafu sasa nawaambia niletee jagi kama 2 3 naeka hapo. Alafu sasa nakaa mahali kama hapa penye kuna kivuli vizuri, yani hakuna jua hakuna baridi, yani kivuli tu mzuri. Wacha niachie hapo. Sijui kama ni mimi peke yangu nikipatananga na watu wa Airtel. Wa Airtel inakuanga watu wa Airtel sana sana ma screen protector. Wenye wanakuanga wametandaza meza hapo, wameweka hapo malaini ama nini, ama wenye wanatembeanga na speaker kwa mgongo wamebeba. Sasa hizo maspika zinasemanga karibia karibia customer, ama wanakuanga wameweka hapo like wameweka kagari hapo wanauza nini malaini. Sijui kama ni mimi peke yangu like nikipita nisikie wanasema karibia karibia customer, like kama nilikuwa natembea ama kama huyo mtu alikuwa anatembea, nitangoja mpaka ifike hiyo part ya kuuliza swali ni bure, kujibiwa ni bure, kuenda na bidhaa zetu ndiyo pesa.
Tangu nizaliwe mamangu aliniacha. Jo, hiyo day nilijua mimi ni yatima. What? Nikapelekwa orphanage.
Animal orphanage.
Ya wanyama. Why? Jo, nimelelewa na simba, nimelelewa na monkey. Bude sioni nikatense, ukaniuliza kwa nini nafanana na monkey. Jo, don't ask that question, nitapanic. Sikupenda kwangu jo, nikupenda kwa Mungu. Ai, animal orphanage, animal orphanage, animal, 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 animal orphanage.
Yo, animal orphanage. Kuenda huko ukapata unaitwa dadi wa nyama.
Umbwa.
Salama. Skrava nisaidie yako sweta. Skrava. Muona kama mimi nimevaa. You guess kwanza. Atanukisha jasho. Sikupei. Hizi ni nini? Kwanza hata si ya shule. Salama. Kwani shule ndo inasikia baridi? Wacha mambo, we nipe sweta.
Mamangu alikuwa amenituma kwa duka, akaniambia Timo, amuka, nataka ukaninunulie mkate. Nikamuuliza madhe nikosa mkate, akaniambia basi kuja na mandazi. Mimi huyo nikatoka kwa nyumba, nikapita mlango ya kwanza, mlango ya pili nikateremka stairs.
Kuteremka stairs nikienda kwa duka, nikapatana kweli na mapolisi wakiwa wanakimbiza wezi. Wezi mmoja alikuwa amevaa jezi ya Manchester, nyuma ilikuwa imeandikwa Pogba. Hey, nikastuka bana, nikamuuliza moja, kwani iko nini? Akaniambia wele ni wezi.
Sahii mimi nishachukuliwa. Nishachukuliwa.
Sasa ulikuwa unanidanganya.
Nishachukuliwa na mwenye amenichukua sisi sema ni nani?